Na kwa dhati nitumie nafasi hii kuwapongezeni tena kwa kupata hati safi takriban miaka mitatu mfululizo. Na hii inafuatia baada ya kupata hati yenye mashaka kama sikosei mwaka 2019-20. Kwa hiyo maana yake inaonekana jinsi gani sasa mmeanza kubadilika tena kwa kasi kubwa sana. Hongereni sana. Lakini mambo yote haya nitumie pia nafasi hii ndani ya baraza hili kubwa kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye yeye kwetu ndiye kiongozi wetu mkubwa, na tunatumia maono yake, dira yake, maelekezo yake kuweza kutafsiri yale masuala yote ya kimaendeleo ambayo yanapaswa kufanywa katika nchi yetu. Na taarifa au ripoti ya CAG mara nyingi husomwa bungeni, na nyewe mnaona namna gani watu wanatafsiri. Akisoma tu kwa mara ya kwanza watu wanasema nchi imejaa wezi, na kwa bahati mbaya sana hata wasomi wa kawaida nao huwa wanasema imejaa wezi. Lakini kiukweli ni kwamba ile ni hotuba ya kwanza na inakuja tena nyingine ambayo inakuwa sasa ndio hizi ambazo tunasema tumefuta hoja, sasa tuko vizuri. Lakini ukweli ni kwamba tukienda vizuri kutoka mara ya kwanza, maana yake sisi tutakuwa na hoja ambazo ni chache kabisa. Kwa hiyo ile perception ambayo watu wanajengwa nayo kutoka mara ya kwanza CAG anaporipotisha bungeni, maana yake tunakuwa tayari tumekwisha iondoa, kwa sababu sisi tunakuwa tumekwisha kufanya kazi ambayo ni nzuri zaidi. Kwa hiyo kupata hati safi kama ambavyo wenzangu wengine wamesema ni umadhubuti ama ubora wa viongozi. Na ubora wa viongozi kama ambavyo nimesema unatoka ngazi ya chini unakwenda ngazi ya juu. Kwa ni mshikamano wa pamoja kiasi kwamba leo tunafikia hatua kusema Kinondoni sasa mnapata hati safi ambayo haina mashaka. Kwa hili pia tujipigieni makofi kwa sababu ni jambo zuri sana. Lakini Mstahiki Meya, umeendelea pia kujipambanua kwenye baadhi ya vitu na hasa pia kuonyesha msimamo. Unajua kiongozi asiye na misimamo sio kiongozi. Kiongozi anayetapatapa hivi sio kiongozi. Leo mnakubaliana hili, kesho akienda chumba hicho anakuja kivingine. It's not a leader. Na huyo kwangu mimi wanamuita ni kama ni assassinator, ni kama mtu ambaye anaweza kukuua anytime, kwa sababu anabiringika biringika kama kinyonga. Kwa hiyo madhubuti wa kiongozi mzuri ni lazima uwe na msimamo. Na kama ambavyo katibu tawala pia amesema, ni kuhusiana pia na matumizi mazuri pia ya vitu vinavyohusu fedha, matumizi, manunuzi, usimamizi. Ni vitu ambavyo vinakuwa vina hoja kubwa sana. Na vitu fulani vidogo vidogo sana. Sasa ofisi ya CAG ikija kwa wakurugenzi hawa, kwa wakuu wa idara hawa, huyu ofisi ya CAG inatusumbua sana, nataka rushwa. Lakini kumbe ukweli ni kwamba ni jicho linalokuambia rekebisha hiki. Na mara nyingi kama ambavyo pia Mstahiki Meya amesema, tunadharau sana maoni ya internal auditor. Internal auditor anakuwa na maoni mapema sana, hata kabla mambo mengine yote hayajaanza. Hata mimi mwenyewe hapa ninapowaambia nimeshaitisha taarifa za internal auditors wote kupitia ofisi ya katibu tawala mkoa. Kazi yangu huwa pia naisoma ofisi na kuidetail ofisi zenu kwa kutumia jicho la internal auditor. Sasa baadaye CAG akija kuiona hoja ambayo wewe internal auditor kuiona kwa mwanzo na ukashauri kwangu na kuona kama internal auditor mbabaishaji, kwa sababu lazima usimame imara kuonesha mahali ambapo ofisi inaweza kurekebisha. Siporekebisha ni jambo jingine, lakini vizuri ofisi ikarekebisha, ili sasa ofisi hii ikija basi uweze kuona mambo yanakwenda vizuri. Kwa hiyo ushauri wote ambao umetolewa na ofisi ya CAG ni sio maombi tena, ni must, lazima tuweze kuzifanyia kazi. Sasa zipo za kisera, zipo ambazo ziko ndani kabisa ya uelewa wetu. Kwa mfano tunasema kuna hela zimepotea kama milioni 20, lakini tukifuatilia kuna majitu machache tu hayakurudisha interest, yamepata hayakurudisha marisiti, vitu gani? Je, hiyo na yenyewe ni jambo la kisera hilo? Ni mtu tu maana yake ameshindwa kuonyesha usahihi wa matumizi ya fedha, it justify kwamba hela hii itumika vizuri. Kwa hiyo ni mambo madogo kama hayo. Lakini wapongeze sana pia kwa namna ambavyo wameendelea kufuta hoja. Hoja ambazo zimebaki kwa hakika sio kama safari mliotoka. Kwa hiyo katika hili pia niwapongezeni sana kwa umakini na kwa umadhubuti huo, lakini msisitizo wangu hakikisheni kwamba hoja hizi sasa zinafutwa zote na tuendelee kukaa mara kwa mara na ofisi ya CAG ili pia iendelee kutuelekeza, kutushauri na kutupatia jicho la kitaalamu namna gani pia hoja ambazo tumeferi kuzifunga zinaweza pia kufikia hatua ya kufungwa zaidi. Lakini pia kwa hoja za mwaka huu wa ukaguzi, yani 22/23, nimepitia pia na kuona kuna kwamba mlikuwa na jumla ya hoja kama 24, lakini mpaka sasa ni hoja 8 zimehakikiwa na kufungwa. Maana yake ni kwamba bado kuna safari kubwa ya hoja zingine ambazo bado hazijafungwa. Kwa hiyo pia nikuombe pia mstahiki meya kusimamia vizuri pia hili, wewe na watumishi wote na wakuu wa idara, mkurugenzi yuko hapa. Mara nyingi kuna kale katabia ka kuwatuma subordinates kufanya baadhi ya vitu vya msingi. Sasa mwisho wa siku mnakuja linaibuka huku juu, linaibuka likiwa na sura nyingine tena, lakini kumbe ninyi wakuu wa idara ninyi wenyewe wanasema toes your eyes kwenye kila kitu. Lakini pia nimepitia taarifa zenu za mapato ya ndani kama ambavyo tumeona mpaka mwezi huu mmekwisha kusanya pesa nyingi nyingi, 93%. Lakini ukiangalia, nataka muongeze nguvu zaidi.
Kwa hiyo waombe Mheshimiwa Baraza la Madiwani ya Kinondoni kwamba kwenye hizi hoja ambazo zimesalia zisimamia halmashauri kuhakikisha kwamba inafanyiwa kazi vizuri zaidi pale ambapo utakapoitwa kwenye kikao cha kamati ya Bunge, basi mbele na hoja chache zaidi. Na hoja huwa zikifika kwenye kamati ya Bunge zisipopata majibu huwa zinakwenda kwenye bunge zima sasa, ambazo zinatoka maazimio. Ndio unakuta zile special audit wakati mwingine zinaagizwa na bunge ni kwa ajili ya kujibu hoja za taasisi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa upande wa hoja hii halmashauri imejitahidi. Kwa tukiangalia tulipotoka kwenye halmashauri, ukiangalia zile za jana zilikuwa ni 100 na kitu. Zilikuwa kule. Leo tulikuwa Ubungo zilikuwa 138. Lakini kwa dunia hapa hamjafikisha hata hoja 50, sababu ni swala la kujipongeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, kweli halmashauri imepata hati safi kwa miaka mitatu mfululizo. Na ni dhahiri kwamba tunatumia nguvu kubwa kwenye kujibu zile hoja ambazo zinazohusu hesabu, sababu hoja zimegawanyika katika sehemu mbili kuu. Kuna hoja zile ambazo zisipojibiwa zinakwenda kusababisha halmashauri kupata hati isiyoridhisha, lakini kuna hizi hoja kama zilizosalia ni zile ambazo haziaffect moja kwa moja hesabu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, ile nguvu ambayo inatumika kwenye kujibu zile hoja za ambazo zinazoaffect hesabu, basi nguvu hiyo itumike kwenye kujibu hizi hoja nyingine.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.